Qala, akasema simuliaji, fa in raa ahadun, kama kuna yoyote aliyeota ru'ya ndoto, kasaha, anaisimulia kumsimulia mtu kwamba ya Rasulullah, mie nipo nimeota moja mbili tatu, anasimulia ndoto yake, anapewa taabiri yake. Sema skhara jamani, ndoto zinatoa tahadhari. Kwani kama ile aliyoota nani mfalme, si ndio? Zama za Nabii Yusuf alayhi salam, si unaona ingepuuzwa jiwaje? Ndoto tu. Lakini kwa sababu imepelekwa kwa mtu anajua, basi imetoa taabiri na watu wamesalamika na matatizo. Kumbe ilikuwa ndoto inawaambia kwamba kuna kuja ukame uko mbele, tena ukame wenyewe utakuwa miaka 7. Kwa hiyo cha kufanya fanyeni 1 2 3 4 5 ili kuzuia hiyo balaa. Na kweli wakafanya, ikawa mambo mazuri. Sio kasema anajua ghaibu. Hiyo sio ghaibu, ndoto. Lakini kajua kupitia ndoto kwamba kuna mitihani, kuna ukame unakuja mbeleni, utakuja, utatokea. Kwa sababu gani? Ni elimu ile ipo jamani. Kuna mambo ambayo ni elimu Allah kaiweka, lakini sisi tukiambiwa wengine, kwa sababu hataki kusoma vizuri, sema sasa hajifanya hajua ghaibu, ile ni ghaibu bwana. Mengine si ghaibu, ni elimu Allah kaiweka. Kupitia elimu hiyo unaweza kujua mambo ambayo yatatokea. Ndio kama hivyo Yusuf sasa anajua mambo ambayo yatafanyaje, yatatokea kwa sababu ya kitu ambacho tayari kishafanyaje, kishaonyeshwa kupitia ndoto. Kwani hata Musa alayhi salam yale mauaji aliyoua Firauna, si ndio? Sababu nini? Ni ndoto, ilishaonyesha ndoto kwamba kutatokea hili, kutazaliwa mtoto, na huyo mtoto ndio itakuwa sababu ya wewe kuondoa madarakani. Tukija sema amejua ghaibu. Mambo yanayokuja yale anajua. Ile si ghaibu, kwa sababu tayari elimu yake tayari Allah kishafanyaje, kishaionyesha. Kubwa ni kujua tafsiri tu. Lakini kusema hivi tuwe na tahadhari, si maana yake kwamba ndio ukishaamka asubuhi na ndoto kalihadisie tu. Kuwa na tahadhari, usihadithie tu ndoto yako. Hata nani Nabii Yusuf alipoota kumsimulia baba yake alimwambia la taksu ruyaka ala ikhwatika, ndugu zako usiwaambie ndoto yako, fayakidu laka kaida, watakufanyia la kukufanyia. Kuna watu ni wakorofi, ukiwasimulia ndoto pengine wanajua ndoto hiyo inaashiria nini, wahasidi anataka kukufanyia uhasidi. Si anajua bwana huyu mfano ndoto yake hii inasema huyu atapata pesa mfano, na yeye ana chuki na wewe, atakufanyia uadui. Kwa hiyo ujue watu wa kuwahadithia, si uhadithie tu. Fa in raa ahadun ru'ya, kama kuna mtu yote kaona ndoto, kasaha, anamsimulia Mtume. Na Mtume akishasimuliwa, fayakulu ma sha Allah, anamwambia yale aliyoyataka Allah kumwambia Mtume. Anamwambia huyo mtu kwamba ndoto yako inakuashiria 1 2 3. Fasaalana yauman, basi akatuuliza siku moja Mtume. Faqala, akasema hal raa ahadu minkum ru'ya, je, yuko yoyote aliyeona miongoni mwenu ndoto? Kulna, tukasema la. Siku ile kwa bahati msikiti mzima hakuna mtu kaota, hatujaota leo, hakuna aliyeota. Qala, akasema lakini mimi mwenzenu raaitu laila, mimi nimeota leo usiku. Mtume mwenyewe kaota. Nimeota leo laila, usiku wa leo, rajulaini, nimewaona vijana wawili, atayani, wamenijia vijana hao, fa akhadha biyadi, wakanishika mkono wangu, wa akhrajani, wakanitoa ila al-ardhi al-muqaddasa, wakanipeleka kwenye ardhi al-muqaddasa, yani Bait al-Maqdis. Tukenda mpaka huko kwenye ndoto hiyo. Fa idha tahamaki, nilipofika kwenye ardhi al-muqaddasa, rajulun jalisu, namkuta kuna mtu amekaa. Wa rajulun qaimu, kuna na mwingine kasimama, biyadihi kalubun, huyu aliyesimama mkononi mwake ana koleo, min hadidi, tena ya chuma, yadkhiluhu fi shadqihi, Koleo hiyo anaingiza kwenye pembe ya mdomo wake. Shadqi ni huku pembeni ya mdomo, anaingiza humu, anapeleka, anajichoma mwenyewe kwa hilo koleo, hata yablughu kafahu, nachoma mpaka inatokeza kwenye kichogo chake. Thumma yafalu bishadqihi al-akhar, kisha akafanya kwenye pembe ya mdomo wake mwingine huku, mithla dhalika, kama vile kukapiga koleo jengine limetokeza huku kichwani, kichogoni sijui. Halafu wayaltaimu shadqahu, inarudi ile pembe za midomo zake, hadha hu fayaudu, inarudi, fayasnau mithlahu, ikisharudi afanya tena kama vile, yani anajichoma mpaka inatokeza, achoma nayo inatokeza, alafu inakaa sawa kama vile hajajichoma, alafu arudia tena kujichoma tena. Fayaudu, anarejea tena, fayasnau mithlahu, afanya kama vile. Kultu, mimi nikauliza hawa walionichukua wawili vijana wawili, ma hadha, jamani nini hichi? Qala, wakanambia intaliki, twende twende, acha kuuliza bwana. Fantalaka, basi wakaondoka nami, hata ataina ala rajulin, mpaka tukafika sehemu tukamkuta kijana mutajiun, amelala ala kafahu, amelalia kichogo chake, maana kalala kichalichali tunaita. Kuna kijana kalala kichalichali, wa rajulun qaimun, na kuna kijana mwingine amesimama ala rasihi, kichwani kwake. Huko kichwani kuna jamaa akasimama. Huyu aliyesimama amesimama bisakharatin, anajiwe kubwa tu, au faharin, au kijiwe kiasi cha kushika mkononi. Fahari ni jiwe la kushika mkononi. Jiwe hili fayashdahu biha, anaponda au anapiga kwa jiwe lile, raasahu, kukipiga kichwa cha jamaa. Kalala huku, kuna mtu kasimama anajiwe, anampiga nalo kichwani lile jiwe, anavuruga kile kichwa. Tuelewana ndoto hiyo. Fa idha dharabahu, anasema anapopigwa ile jiwe tadahadaha alhajar, linabiringita lile jiwe, tadahadaha alhajar, linabiringitia lile jiwe. Fantalaka ilaihi, anakwenda kwenye lile jiwe, liakhudhahu, kuliokota. Fala yarji'u, harudi pale illa isipokuwa hadha huyu, hata yaltaimu rasahu, mpaka kimerudi tena kichwa chake kama hakijavurugwa. Kwa ufupi, anapiga kinavurugika, jiwe linabiringita, anakwenda kuokota, akirudi kichwa kisharudi vile vile, vuruga tena hivyo hivyo, linabiringita, anakwenda kuokota, akirudi kichwa kazi ni hiyo tu. Tuko pamoja? Waada rasahu, kichwa chake kimerudi kama huwa, kama kilivyo. Faada ilaihi, na jamaa akarudia tena, fadharabahu, kamtwanga tena. Kultu, nikauliza jamani, ma hadha, mbona mwanifanyia maajabu nini hili nalo? Kala, wale vijana wakanambia, intaliki, twende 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 baba, hakuna kuuliza hapa. Fantalakna, tukaondoka, ila nakabin, tukafika kwenye sehemu ila nakabi, kuna tundu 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 kubwa tu, mithlu tanuri, mfano wa tanuri. Na hili tanuri si la makate ya jemi, ni mikate kama vile la bofulo. Kuna tundu hivi kama vile tanuri, mithlu tanur. Aalahu, huku juu lile tanuri, dhayiku, huku juu jembamba, lakini wa asfalahu, huku chini, wasiu, chini pana sana. Yukadu tahtahu nar, huku chini kuna washwa moto. Fa idha fihi, tahamaki, ndani ya tanuri hilo, rijalun wa nisaa, kuna wanaume na wanawake, uratu, wako uchi. Fayatihimul lahabu, basi linawajia lile moto, lile vuke la moto ndio wamo mle ndani na kuna washwa moto. Basi fayatihimul lahabu, linawajia lile joto lile, min tahtim, kutoka huku chini ya tanuri. Fa idha iktaraba, likiwakaribia, irtafau, linawanyanyua, linawakomba.
Hatta kadu yakhrujuna, mpaka wanakaribia kama kutolewa kwenye lile tanuri. Yani lile vuke linakuja linawachukua buu linawapeleka mpaka kwenye lile tundu kama wanataka kutoka nje. Tuko pamoja? Hatta kadu yakhrujuna. Lakini fa idha hamidat, ule moto joto likizimika, rajau, wanarudi kule kule ndani. Kwa hiyo wanakwenda mpaka pale mlangoni linawapeleka, unazima, wanarudi tena. Kazi ni hiyo. Fakultu, nikauliza, ma hadha, jamani nini na hichi? Kala, wakana intaliki, twende baba. Fantalakna, tukaondoka, hata ataina ala nahari, mpaka tukafika sehemu kuna mto, lakini mto huu min dami, ni mto wa damu, si wa maji. Fihi rajulun qaimun, kuna kijana amesimama. Wa ala wasati nahari, na katikati ya ule mto, rajulun, kuna kijana. Baina yadaihi hijara, mbele yake kuna mawe. Huko juu kuna mtu yuko juu na mwingine yuko ndani katikati. Mbele ya yule aliyoko juu kuna mawe mbele yake. Fa akbala ar-rajulu alladhi fi an-nahar, basi akaelekea yule kijana aliyoko kwenye mto kutaka kutoka, anaogelea anakwenda juu. Fa idha arada an yakhruja, akitaka kutoka tu anafika huku juu juu, rama rajulu, yule aliye juu anamrembea yule kijana, bihajari, anamrembea jiwe yule jana, fi fihi, ndani ya kinywa chake, lile jiwe likarembewa linaingia ndani ya kinywa, yani ndani ya mdomo. Faraddahu, basi jiwe lilo linamrejesha yule, haithu kana, kule kule alikokuwa katikati, anarudi. Fayajalu, basi anakuwa kullama jaa, kila yule akija huku kutaka kutoka, liyakhruj, atoke, rama fihi bihajari, anarembewa jiwe. Farajaa kama kana, arudi kule kule alikotoka. Yani jamaa yuko katikati kule kwenye mto wa damu, anaogelea na kunywa midamu, anakuja zake nje, ataka atoke, akikaribia nje, huyu wa nje anachukua jiwe anampiga la mdomo yule, anarudi kule, akirudi kule anataka, yani ni hivyo, akitaka kutoka anapigwa, anarudi. Kazi ni hiyo tu. Faraja kama kana. Fakultu, nikauliza jamani, ma hadha, nini na hili jamani? Kala, wale vijana wa usingizini waliomchukua wakamwambia Mtume, intaliki, twende. Fantalakna, tukaondoka, hata ataina ila raudha, mpaka tukafika katika raudha, bustani khadra, bustani rangi ya kijani, yani imemea sana, rangi ya kijani kibichi. Fiha shajaratun adhima, katika shamba hilo au bustani kuna mti mkubwa sana. Wa fi asliha, na pale shinani kwa ule mti, shaykhun, kuna mtu mzima, wa subianu, na watoto, na mtu mzima lakini kuna na watoto wengi yuko nao. Wa idha tahamaki rajulun, kuna mtu mwingine karibu min shajarati, yupo karibu na ule mti. Baina yadaihi naru, mbele yake huyu jamaa kuna moto, yuqiduha, anauwasha. Kuna mzee yuko chini ya mti ana watoto wadogo, lakini karibu na mti kuna kijana mwingine, mbele yake kuna moto anawasha. Basi fasaida bi, wale vijana wawili walichukua wakanipandisha mimi shajara, ule mti. Wa adkhalani, wakaniingiza katika dara, nyumba. Lam ara qatu, sijawahi kuona hata siku moja, ahsana minha, nyumba mzuri kuliko hiyo, sije kuona. Fiha, kwenye hiyo nyumba, shuyukhun wa shubban, kuna watu wazima na vijana. Thumma saida bi, kisha wale malaika, wale watu wawili wakapanda na mimi wakanipandisha tena kwenda katika sehemu ya juu nyingine. Fa adkhalani daran, wakaniingiza nyumba nyingine, hiya ahsanu, ni nzuri zaidi, wa afdal, na bora zaidi kuliko ile. Qultu, nikauliza jamani, tawaftumani al-laila, jamani mshanizungurusha sana usiku wa kucha, mwanizungurusha tu. Fa akhbarani, jamani mtanambia amma raaitu, haya niyaonayo, au kazi yenu mwanzungurusha tu, mkiuliza hamnijibu. Tuko pamoja? Qala naam, kaambia ndio.
Tunakuzungumzia, tutakwambia yote, lakini usifanye haraka. Wakamwambia sasa, alladhi raaitahu, yule uliyemuona, yashuku shadaqahu, apasua mdomo wake mwenyewe, yule ni kadhabu, ni mtu ambaye alikuwa muongo. Kadhabu ni siyaghul mubalagha, yani hilo jiongo la kimataifa. Maana kuna watu shekhe waongo tena mpaka na watoto wao huwafundisha kusema uongo. Muongo bwana, anakwenda kukopa huko asema uongo. Bwana, asubuhi tunakupa mzigo wako, asubuhi nakuletea mzigo wako. Asubuhi hajapeleka, mwenye mzigo anamfuata nyumbani, abi ashauri, mwambie sipo. Si ushawafundisha waseme uongo hao? Mwambie sipo. Kwa hiyo kumbe mtu ambaye atakuwa muongo kule kaburini, haya ni maisha ya barzakhia, hii ndiyo adhabu yake. Atakuwa na koleo ajichoma mwenyewe huku, alitokeza huku, achoma na huku, latokeza huku, alafu akitoa ngoma inakaa sawa sawa, kazi ni hiyo mpaka kiyama kitasimama. Au ndio waongo. Na leo mtu ajisifia uongo, leo inakuwa inaitwa darasa. Uongo unaitwa darasa. Mtu anakwenda kumwambia uongo, kwamba subiri nikamsomeshe mtu. Mtu anakwambia anakwenda kumsomesha, maana anaenda kumpiga uongo mtu. Anasema yashuku shadqahu, yule uliyemuona akipasua midomo yake, kadhabu, yule ni muongo. Yuhadithu bilkadhiba, alikuwa akizungumza uongo duniani. Kwa hiyo fatuhmalu anhu, ulikuwa unabebwa uongo wake, hata tablughu al-afaka, mpaka unafika angani juu. Fayusnau bihi, basi afanyiwa vile vile ulivyomuona, ila yaumil qiyama, mpaka kiyama kitasimama. Ye kazi yake ni kujitoboa mwenyewe. Sawa. Walladhi raaitahu, na yule uliyemuona, yushdahu ra'suhu, chavurugwa kichwa chake kwa jiwe, yule apigwa jiwe yule inavurugika. Farajulun allamahu Allahu alquran, yule ni mtu ambaye Allah kamfundisha Qur'ani, kwa maana ni mwana wa chuoni, ni ustadhi, kasoma Qur'ani yaijua. Fanama anhu billaili, lakini akailalia usiku, hafanyii kazi. Yani huwezi kumtofautisha na watu wa kawaida, haifanyii kazi, si usiku si mchana. Adhabu yake kaburini ni hiyo, atalazwa huku kuna mtu kazi yake kumvuruga kichwa chake, piga jiwe kinavurugika, jiwe linabilingita, jamaa enda kuokota, akirudi kichwa kimerudi, vuruga tena mpaka kitasimama kiyama. Hii kuonyesha kwamba jamani, maisha ya kaburini au maisha ya barzakhi yapo na adhabu au neema zipo. Walam ya'mal bihi binnahar, hakuifanyia kazi usiku wala hakuifanyia kazi mchana elimu yake. Yufalu bihi, atafanyiwa hivyo hivyo kuvurugwa kichwa, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Wa amma alladhi raaitahu fi naqabi, ama yule wale uliowaona kwenye lile tobo, kwenye lile tanuri, fahumu zunatu, wale ni wazinifu. Kwenye tanuri mle aliona wanawake wanaume wako uchi, linakuja vuke la moto linawachukua linawapeleka mpaka mlangoni, alafu linazimika, wanarudi, kazi ni hiyo. Wale ni wazinifu, ndivyo adhabu zao kaburini, waadhibiwa hivyo azunatu. Walladhi raaitahu fi nahari, na yule uliyemuona kwenye mto wa damu aogelea, akifika juu apigwa jiwe arudi tena la mdomo. Faakilu riba, wawa wala riba, ndio wataogelea, watakuwa kwenye mto wa damu, akitaka kutoka juu pigwa jiwe la mdomo, rudi tena. Maisha ni haya, akilu riba. Wa amma shaykhu alladhi, ama yule mtu mzima ambaye fi asli shajarati, uliomuona shinani kwa mti, fa Ibrahim, yule ni Nabii Ibrahim. Wa amma subyan, ama wale watoto haulau walio pembezoni wamemzunguruka, fa auladu nas, wale ni watoto wa watu.
Watoto wa watu Wale watoto watu wanaokufa yani kabla kufikia baadaye. Walladhi yuqidu nara, na yule uliyemuona pembeni awasha moto, famaliku, yule ndio maliki yule, hazinu nari, mlinzi wa moto, akoka moto wake. Wadarul ula, na ile nyumba ya kwanza tuliyokuingiza ukasema hujaona uzuri wake kuliko ile, daru amatal mu'minina, ile ndiyo pepo au nyumba au miji ya waumini wa kawaida. Waumini wa kawaida ndio pepo zao ziko vile. Sema aliingizwa nyumba hajawahi kuona mtume uzuri wake, kamba ile ndiyo mji wa waumini wa kawaida. Muumini ambaye itaingia peponi basi ndio miji ile ya kwao. Tupo pamoja? Allah tujalie. Wa amma hadhihi dar, ama hii nyumba, si alipandishwa nyingine akaona nyingine nzuri kuliko ile. Ama hii mji mwingine ulioingia, fadaru shuhada, huo ni majumba, ni mji wa mashahidi juu zaidi. Sema huo ndio kakuta nzuri kuliko ile. Akaambiwa wa ana, na mimi hujanjua nani? Jibril, mi Jibril, wa hadha Mikail, na huyu mwenzangu ni Mikail. Sikaona tu watu wawili wamemchukua. Farfa rasaka, hebu nyanyua kichwa chako, angalia juu. Sema farafatu, nikanyanyua rasi, kichwa changu, nikaangalia juu. Nilipoangalia juu, fa idha qasru, tahamaki nakuta kuna kasri, mithla sahaba, utazania wingu, kasri kubwa kweli kweli, yani huwezi kuamini kwamba ni kasri, tunaona kama ni wingu tu. Qala, wakanambia sasa, wakasema dhalika manziluka, ile ndio nyumba yako wewe, iko juu zaidi kule. Kwa maana baada ya mashahidi hapa juu zaidi ndio iko hii, ile ndio nyumba yako. Fakultu, nikawambia daani, niachieni basi, adkhulu manzili, nikaingie nyumbani kwangu, nshafika bwana. Qala, wakamwambia innahu bakiya laka umru, bwana huwezi kuingia kwa sababu kuna umri bado umebakisha kwako, hujakamilisha. Yani shekhe, unafika mpaka uwanjani mwa nyumba yako, sema ngoja niingie kidogo, asema a, ukija ukiingia hujitaka kutoka tena wewe. Bado kuna umri umbakisha, hujamaliza. Bakia laka umrun, kuna umri umebakia kwako, lam tastakmiluhu, hujakamilisha kuishi duniani. Falau stakmaltahu, lau ungekushakamilisha basi ataita manzilaka, ungekwenda kwenye nyumba yako ukaingia bwana. Qala Ibn al-Qayyim, anasema mwana wa chuoni Ibn al-Qayyim, wa hadha nasun, hii ni dondoo fi adhabi al-barzakh, inayoonyesha ushahidi kwamba kuna adhabu huko katika maisha ya barzakh yako. Fa inna ru'ya al-anbiya, kwa sababu ndoto za manabii wahyun, ni wahyi tena nakuwa mutabikum, unaendana lima fi nafsi al-amri, na kile kiliomo kwenye lile jambo lenyewe ni vile vile. Kama Ibrahim kaota anachinja mtoto, kumbe ni wahi, achinje kweli. Kuna mtume kaota hivi kwamba watu wanaadhibiwa, ni kweli wanaadhibiwa kweli. Kwa hiyo ni shahidi kwamba inaonekana kwenye barzakh kuna hayo mambo. Hadithi ya sita, warawa Tahawi, amepokea Imam Tahawi an ibn Mas'udi, kutoka kwa sahaba Abdullah bin Mas'udi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume rehema na amani yake amesema, umira bi abdin min ibadillah, palitolewa amri kwa mja mmoja katika waja wa Allah, an yudhraba fi qabrihi mi'atul jalda, apigwe katika kaburi lake fimbo 100. Itolewa amri apigwe fimbo 100 kaburini kwake. Tuko pamoja? Falam yazal yusalu Allahu, lakini hapakuachwa kuombwa Allah. Yani waumini nena, unajua si wanaomba jamani, tufahamiana. Na ndiyo maana hata Mtume sallama ilikuwa akishazika maiti, akishafukia tu anawaambia watu vipi? Istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbita. Yeye kufukiwa, Allah keshatoa amri, huyu mtwangeni fimbo 100. Lakini huku waumini hawakuacha kuomba, ndio wanamuombea kawaida. Wao hawayajui hayo lakini ndio wanaomba, Allahumma ighfir lahu warhamhu, si ndio naomba, samehe, mrehemu, hurumie ya Rabbi.
Hapakuachwa kuombwa. Falam yazal yusalu Allah, hakupakuachwa kuombwa Allah, wayaduuhu, na kuombwa kubembelezwa, hata sarat wahida, mpaka zile fimbo Allah akapunguza akasamehe, kabakia fimbo hiyo moja. Lakini hiyo moja, famtalaa qabrahu alayhi nara, likajazwa kaburi lake juu yake moto. Falamma irtafaa, joto lilipompandia, anhu afaka, alizinduka. Kala, akasema, ala ma jalaltumuni, jamani mwanipiga kwa sababu gani? Auliza kaburini kwake, mwanipiga kwa sababu gani? Kalu, akamwambia, innaka sallaita salata bighairi tahur, uliswali wewe kuna sala huna udhu. Sababu ya kukupiga na zilikuwa 100 Lakini sasa unatwangwa hii moja kwa kuombewa ombewa sana. Sababu ya kupigwa hii ni kwa sababu uliswali swala bighairi tahur, ukiwa huna tahara. Wanga mjiandae, maana kwenu kawaida hiyo. Wa marata ala almadhulumi, jambo jingine ulipita kwa mtu adhulumiwa wewe na ukamuona, falam tansuruhu, hukumsaidia hukumtetea, ndio maana unachezea hii fimbo. Makosa yake mawili, aliswali hana udhu. Kosa jingine kapita kamuona madhulumi adhulumiwa na hakufanyaje? Kumsaidia. Twawaona wangapi na sisi hatuwasaidii?
Samahani,
Na
samahani, turudie
ni
tuirudie hadithi.
tuirudie haya. Rawa Tahawi, amepokea Imam Tahawi hadithi an Ibn Mas'udi, kutoka kwa Abdullah bin Mas'udi, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani akasema hivi, umira biabdin, palitolewa amri kwa mja mmoja, min ibadillah, katika waja wa Allah, an yudhraba, apigwe, fi qabrihi, ndani ya kaburi lake, mi'ata jadda, fimbo 100. Hiyo amri haikutolewa duniani eh? Yani Allah subhanahu wa ta'ala katoa amri kwa malaika wake aliyowapa kazi ya kuwaadhibu waja kaburini, mpigeni fimbo 100 huyo. Mtume kayajua hayo, anatusimulia eh?
Lakini adhabu nyingine zote zimewekwa pembeni, kwanza
Hii ni hapa kwenye barzakhi. Hii ni kwenye barzakhi, sio huko. Huko mbele ni sijui huko mbele aweza pengine akasameheka, lakini ukishapata fimbo. Falam yazal yusal Allah, hapakuacha kuombwa Allah. Waislamu kawaida humwombea Muislamu mwenzi wao, hapakuachwa kuombwa Allah, wayaduuhu, na kuombwa na kubembelezwa, hata sarat wahida, mpaka ile fimbo badala ya 100 ikawa moja. Kwa maana Allah akasamea akasema, haya tuangeni moja badala ya 100. Famtalaa qabruhu, likajaa kaburi lake, alaihi, juu ya hiyo fimbo moja likajaa nara, moto, au juu yake likajaa moto kwa hiyo fimbo moja. Falamma irtafa anhu, alipo liliponyanyuka lile joto kwenye kaburi likapanda, afaka, yeye kaburini alifanyeje? Alizinduka. Kawaida si hunyanyuka pale kaburini jamani, kanyanyuka. Kala, akasema, ala ma jalaltumuni, mwanipiga kwa kitu gani? Qalu, pakasema, akaambiwa, innaka sallaita salata bighairi tahur, sababu ya kupigwa wewe, kuna siku uliswali swala hauna udhu, ni kosa kubwa hilo. Lakini pili, wa marata ala madhulumin, ulipita kwa mtu ambaye adhulumiwa, falam tansur, hukumnusuru, yani hukumsaidia, hukumtetea, lipita tu kamuona, wajuana hao ndio tulionayo, wajuana bwana we. Zote hizi kuonyesha ushahidi kwamba kaburini kuna nini? Hakuna adhabu zipo. Hadithi ya saba, wa an Anasi, kutoka kwa Anas.
Anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani juu yake, samia sautan min qabri, alisikia sauti kutoka kaburini. Faqala, akauliza mtume, mata mata hadha, mata wakati gani, mata hadha, amekufa huyu aliyezikwa hapa, kafa wakati gani? Sawa. Faqalu, wakasema mata fil jahiliya, huyu amekufa katika ujahili. Tuko pamoja? Amekufa katika nini? Ujahili. Fassara bidhalika, yani alifasiri kwa kusema hivyo, au tunaweza kusema fasurra bidhalika, basi mtume alifurahishwa kwa hilo kwamba kumbe ni mtu kafa kwenye nini? Ujahilia, kwa sababu ingekuwa Muislamu kidogo ingepata huzuni. Fasurra bidhalika, kidogo akafurahi kwa hilo kwamba si Muislamu kumbe. Wakala, akasema laula alla tudafinu, lau kama hamtozikana nyinyi, la da'autu Allah, ningemuomba Allah an yasma'akum adhab alqabri, akusikilizisheni na zile adhabu za kaburi. Maana mtume alikuwa asikia, asema kama kwamba si kwamba hamtazikana nyinyi, ningemuomba Allah na nyinyi akakusikilizisheni, lakini sisi tungesikia tusingezikana. We unakwenda na kaburi lako maiti, ukifika kule shehe, ukikurubia tu kwerekwe wasikia marungu, watu wapiga, we unakwenda utatupa utalitupa chini uende mbio, tusingezikana. Lakini kwa sababu huoni, shekhe unaingia tu kaburi, unaambiwa nani shekhe, ingia shekhe, waingia. We ungekuwa wasikia na waona, unaambiwa ingia, kumbe kuna minyoka mle ndani, waingia we, ingeingia nani? Ni kwa sababu huoni, waingia uzuri tu, ukazika bismillahi wa ala millati rasulillah, kumbe kuna bonge la nyoka mle pengine. Tusingezikana. Asema kama si kwamba musingezikana, ningekuombeeni kwa Allah mukasikia mkaona na nyie. Yeye asikia, lakini ndio anakwenda mvumilivu aogope. Hadithi rawahu Nasai wa Muslim, imepokea na Imam Nasai na Muslim. Yote hii inaonyesha ushahidi kwamba kuna adhabu jamani kaburini au neema. Hadithi ya 8, wa an ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah bin Umar Allah amridhie na baba yake, kapokea hadithi na yeye huyu ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa mtume rehema nabii amesema, hadha alladhi taharraka lahu al'arsh, huyu tunayemzika hapa ndiye yule ambaye taharraka lahu al'arsha, arshi ilitikisika kwa sababu yake. Wafutihati lahu abwabu samaa, na ikafunguka kwa ajili yake milango ya mbingu. Washahidahu 70,000 min almalaika, na walishuhudia kwake malaika 70,000. Pamoja na yote hayo, lakad dhamma dhammatan, amebanwa mbano mmoja tu wa kaburi. Thumma furija anhu, kisha likatanuliwa kaburi lake. Sawa jamaa, huyu alikuwa ni Saad bin Muadh jamani. Hapana, sio Saad bin Muadh, eh? Ndiyo Saad bin Muadh. Kuna namba moja hiyo, simeona chini juu hapo. Anasema Saad bin Muadh. Saad bin Muadh ndiye ambaye alipata hii baraka hii ya kwamba alipoingia katika Uislamu, hadha alladhi taharraka al-arsh, mpaka arshi ilitetemeka kwa sababu ya yeye kaja kwenye Uislamu na lile alivyoupokea Uislamu, na mbingu zilifunguliwa kutokana na kukubaliwa ile la ilaha illa Allah yake, zikaenda moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na malaika 70,000 walishuhudia. Pamoja na hizo lakini kapata mbano huo mmoja wa kaburi, kisha furija. Mie na wewe sijui itakuwaje, kuonyesha kwamba pengine alikuwa anateleza fulani, kapata dhamma mara moja, thumma furija. Sawa jamani, hadithi rawahu al-Bukhari.
Wa Muslim wa Nasai. Hizo ndio ushahidi unaoonyesha kwamba katika maisha ya barzakhi kuna adhabu vile vile au kuna neema. Hii ya mwisho imeonyesha kwamba neema zipo,